Hujambo na karibu kwenye taarifa za sasa. Chama cha ODM kimeweza kuyajibu mashambulizi yake Babu Owino huku kikifahamisha kuhusu mgawanyiko wa Junet Mohamed na John Mbadi. Chama cha Orange Democratic Movement kimevunja ukimya wake baada ya mashambulizi ya mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino akihutubia mgawanyiko unaoshuhudiwa miongoni mwa wabunge wa ODM kuhusu mgawanyo wa kamati na nyadhifa za bunge, huku maelezo mapya yakiibuka. Baada ya siku ya jana kushuhudiwa mgawanyiko na majibizano makali kati ya Babu Owino, Junet Mohamed na John Mbadi kuhusu nani awe mwenyekiti wa nafasi ipi katika bunge, chama cha Orange Democratic Movement kimevunja ukimya wao kuwafahamisha Wakenya kuwa chama hicho kiko sawa na hakijatikisika na kwamba wanaendelea kuwa wamoja licha ya tofauti. Chama cha ODM ambacho kinaongozwa naye Raila Odinga kimeendelea kueleza kuwa wamesalia makini, yani wako focused. Nikirejelea ujumbe walioandika kwenye mtandao wa kijamii, wanachama wa ODM walisema hivi: "We are united, strong and focused. Good morning." Haya yanajiri baada ya wabunge ndani ya Orange Democratic Movement Party kuendelea na mashambulizi dhidi ya Babu Owino kutaka apewe nafasi ya wenyekiti wa PAC badala ya John Mbadi, huku mbunge wa Homa Bay George Kaluma akisema hivi: "Baba Raila Odinga has enabled you to serve 2 terms as member of parliament just for shouting Tialala Tibim. What more does Baba owe you, kid brother?" Mbunge wa Saboti Mheshimiwa Caleb Amisi amefahamisha kuwa Babu Owino ana haki ya kudai mgao wa kuongoza katika ODM, lakini alipokosea ni kushambulia chama kinachoonyesha picha mbaya yake na pia kumharibia jina Raila Odinga. Haya basi, ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili utujuze maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa sasisho zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.